Esther Mahawe kwangu mimi niseme ni dada, ni kiongozi, ni mshauri na pia ni mama. Esther kwa kweli tumefahamiana alipokuwa mbunge wa viti maalum Manyara, na kwa kipindi hicho amekuwa kiongozi kwa miaka 5, na baada ya hapo akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Sasa nakumbuka bondi ya kwangu mimi na Esther ilianzia hapa. Wakati ni mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini, alinipigia simu siku moja akanialika, akaniambia mdogo wangu, kuna fursa za kibiashara, kuna maonyesho makubwa ya nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ungefika na kampuni yako na bidhaa zako mkafanya maonyesho. Kwa hiyo tukaenda Kigoma. Nakumbuka baada ya yale maonyesho alikuwa amenipa network na watu wengi sana wa Kongo, wa Zambia, wa Burundi ambao mpaka sasa hivi ni wateja wangu wa bidhaa zangu. Lakini kizuri pia alitufanyia karamu ya chakula cha jioni wakiwa na magavana wenzake, maana kule Kongo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaitwa magavana. Kwa hiyo aliandaa chakula cha jioni, tukafurahi, tukala chakula, tukacheza mziki, tukafurahi sana. Lakini bado hapo tulikuwa na bondi nzuri, hata alipotoka pale alipohamishiwa Mbozi, bado tumekuwa karibu. Alikuwa akipata opportunity yoyote anatustua, akiwa na changamoto yoyote tunaambizana. Kwa hiyo tumeshirikiana katika mambo mengi, mbio za mwenge, mambo mengi ya kimaendeleo. Esther kwa kweli alikuwa ni mpenda maendeleo, alikuwa ni mama mwenye imani isiyokuwa ya kawaida. Esther naweza kusema alikuwa ni mtu ambaye ukipata hata changamoto ukimshirikisha kwamba dada, na changamoto fulani nafanya maombi, Esther yuko tayari akupigie simu saa 6 usiku, kaka amka tufanye maombi pamoja. Ukimwambia Esther nafunga, yuko tayari kukusindikiza kufunga, anafunga zaidi ya siku moja na akikuombea. So kwa kweli tumepoteza kiungo, tumepoteza kiungo kizuri cha familia, tumempoteza mama, tumempoteza kiongozi wetu. Cha zaidi sana Esther alikuwa na upendo, alikuwa na upendo, alikuwa sio mtu wa chuki, alikuwa sio mtu wa kuweka bifu na watu, mtu wa kusamehe mambo mengi anayaachilia. Kwa wengi ambao walikuwa karibu na Esther, hiki ambacho nakizungumza wataweza kuona kweli tumempoteza kiungo muhimu sana kwetu.
Leo ni siku ya mwisho ya kupumzisha mwili wake na tumeona mwitikio mkubwa sana wa watu mbalimbali, wafanya biashara, viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla. Neno lako kwa waliofika hapa ni lipi?
Mimi niwatie moyo waombolezaji wenzangu, kwa kweli kifo ni fumbo ambalo Mwenyezi Mungu ametupa, kila mtu atapitia katika hayo. Cha msingi tu ni kujiandaa ili wakati unapofika uwe umejiandaa muda wako wa kuitwa utakapofika. Na cha msingi tudumishe upendo ule ambao Esther ametuachia. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Nilifanya naye kazi kwa miaka yote ambayo nilifanya naye bungeni, lakini baadaye tena mwaka 2021 Mheshimiwa Rais Samia aliniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Kwenye uteuzi huo huo na Esther Mahawe naye akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Kwa ndani ya siku moja tena kijana na mama yake wote wakateuliwa kuwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo tumehudumu kwenye kazi hizo kwa muda mrefu tangu mwaka wa 2021 mpaka sasa ambapo mauti yamemkumba Esther. Kwa hiyo Esther kwangu amekuwa ni kama mama nyumbani, amekuwa ni mama ndani ya bunge na amekuwa ni mama ndani ya UDC. Na hata mwaka jana nilikuwa na mzazi mgonjwa, baba yangu mzazi alikuwa amelazwa nchini India kufanyia upasuaji. Na wakati nilipoondoka kwa ajili ya kurudi kazini na nikamwacha mzee hospitali, Esther naye alikuwa amekwenda India kwa ajili ya kuendelea na matibabu yake ambayo alikuwa ameanza muda mrefu kule. Lakini wakati mimi sipo India, yeye kwa sababu alikuwa na unafuu na mzazi wangu alikuwa amelazwa hospitalini tena ICU, yeye alikuwa kila wakati anakwenda kumtembelea, kwenda kumfanyia maombi, kwenda hapo kila siku kila siku itoka kwa Mungu. Huku naye akiwa ni mgonjwa anayejiuguza kwenye hospitali hapo hapo, lakini alifanya kazi hiyo kwa sababu alijua kwamba yuko na mwanafamilia. Kwa hiyo Esther kwa kweli ni mtu wa tofauti kidogo, ni mtu ambaye kwa kifupi tuseme vizuri ya vidumu. Tulikuwa tunaongea na wenzetu juzi tukasema kama vile vizuri ya vidumu. Ni mtu mwenye roho ya ajabu kabisa kabisa kwa miaka yote ambayo nimemfahamu. Kaanzisha shule ya Jue pale, akaanzisha shule ya Intel. Nafahamu idadi ya watoto ambao walikuwa wanawasaidia kusoma, watoto wasiojiweza, watoto yatima, watoto ambao wana mazingira magumu, lakini aliwalea akawafanya kama mama yao. Nakumbuka watoto ambao yeye amewachukua ndani ya familia, amewalea, kuwatunza, wanamuita mama, na mwingine ameona harusi mwaka jana tena nakumbuka hata nilichangia, sio mtoto wake kumzaa, lakini amemwozesha kama mtoto wake binafsi. Na nafikiri umeona hata hapo ndani huyo kijana ambaye ana kidogo ana changamoto ya ulemavu ambaye amekuja kuzungumza hapo akitokea kule Babati mkoa wa Manyara, amezungumza kuonyesha kwa namna gani ambavyo maisha ya Esther alikuwa anagusa watu wengi.
Mimi naitwa Athman, ni mkazi wa Babati mjini pale. Mimi Esther Mahawe na mfahamu kama mama mpenda watu, mama mpenda familia, familia zote na wa hali zote, watu wenye uwezo mkubwa na hata wasio na uwezo mkubwa na wa jinsia zote.
Na anapenda mashirikiano na yeyote yule katika shida.
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.